Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia utaratibu. Yaani iliwezekana tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aanze mbingu ya kwanza, aende mbingu ya tatu, atoke mbingu ya tatu aende ya tano, haya hivyo. Lakini hapa tunapata tuna funzo kwamba hata wewe mwanafunzi utakapokuja kuanzishwa madrasa au utakapokuwa unasoma madrasa ufate taratibu. Na pia tena hivyo hivyo hata mke uliolewa inabidi ufate utaratibu wa mume wako. Mume wako anakwambia rudi nyumbani saa 12, wewe ndio kwanza unarudi saa 5, maanake umevunja utaratibu. Na tutosheke na hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi farada salawat wa sharafa nabiyahu bil mu'jizat wa asra bi'abdihi thumma urija ila samawat. Wassalatu wassalamu taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kiram shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurar. Amma ba'd. Ama baada ya kuzitaka rehma, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani ziende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kusimuliana kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa ambacho kinahusiana na safari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuweze kuwa makini tupate mafundisho yanayopatikana katika visa hivi. Baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari kazianza mbingu, wingu ya kwanza mpaka ya saba, na hiyo inaitwa Al-Mi'raj. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufika katika wingu wa saba na kukutana na Nabii Ibrahim alayhi salam, thumma rufi'a ila sidratil muntaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyanyuliwa juu akapelekwa katika sehemu unaopatikana mti unaoitwa Sidratil Muntaha. Fa idha awraquha kaadhani lfila, sifa ya mti huu majani yake ni kama masikio ya tembo. Wote tunamjua tembo, jani la ule mti mmoja likawa sikio lile la tembo. Wa idha thamaruha kalqilali, na sifa ya ule mti matunda yake ni kama mitungi ile mikubwa kuhifadhia maji. Sisi tunaifahamu mitungi ya kuhifadhia maji eh? Mitungi ile ya kuhifadhia maji ya kunywa ile, tunda moja linafanana na lile na tunda moja linafanana na ule mtungi. Thumma ghashiyaha firashu min dhahabi, kisha ule mti ukafunikwa na vipepeo wa dhahabu. Wa ghashiyaha min amri llahi ma ghashiyaha, ule mti ulifunikwa kupitia amri ya Mwenyezi Mungu, ma ghashiyaha, yale yote yaliyofunika.
Taghayyarat ay fataghayarat tilka shajara, ule mti ukaanza kubadilika rangi. Fama ahadun min khalqi llahi yastati'u an yan'ataha, hakuna kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala hata mmoja anayeweza kuuelezea ule mti min husniha, katika uzuri wa ule mti. Hapo wewe nimekuelezea katika kichwa chako ni kama vile unavyoona, lakini sio huo, sio huo. Kisha baada ya hapo Mtume Muhammad urija ila aljabal jalla jalali, Mtume Muhammad akapandishwa juu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii sehemu ndipo Jibril alayhi salam alimwacha akaenda mwenyewe. Fadana minhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkaribia Allah subhanahu wa ta'ala, hatta kana qaba qausaini au adna. Allah anasimulia katika Suratul Najmi, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Ukaribu uliokuwa kati ya Mungu, kati ya Allah na Mtume Muhammad ni kati ya pinde mbili za mshale. Tunaufahamu mshale, upinde ule ulivyo, upinde upo hivi. Sasa kati ya huu upinde na huu, hii ncha hii na hii, hapa katikati ndio ukaribu uliokuwa nao baina ya Allah na Mtume Muhammad. Na Allah anasema au adna, au zaidi, mushakala kama kana kwamba Allah ajue anachokieleza wakati tayari kuwepo. Allah anasema au adna, au ilikuwa au ilikuwa zaidi. Fa auha ila abdihi ma auha, hatimaye sasa Allah baada ya kuwa karibu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfunulia yale yote aliyomfunulia. Wa faradha alaihi wa ala ummatihi 50 salatan, na akamfaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala, akamlazimisha Mtume Muhammad yeye na umma wake 50 salata, sala 50, sala 50 kuzisali fi kulli yaumin wa lailati, kuzisali kila siku wa mchana na usiku. Kwa hesabu ya haraka haraka sala 50, kwa maana kila saa moja tunasali sala ngapi? Sala mbili, na hapo bado mbili zinapelea. Kila saa moja sala mbili, lakini bado mbili zinapelea. 24 mara 2 48. Sasa bado mbili zinapelea, tukisawa mbili. Na nikisema kila siku mchana na usiku, kwa maana saa 2, saa 3, saa 4, yaani tulikuwa tunaamka usiku tunasali, tunalala. Baada ya saa 2 tunaamka tena tunasali sala hizo mbili, tunalala. Hizi mali tukizipatia wapi? Eh? Maarufu tunautafuta sasa hivi tukipatia wapi? Nini kilitokea? Faraja, Mtume Muhammad akarejea, akapokea zile sala 50, akarejea nchini. Lakini thumma marra bi Musa alayhi salam, alipokuwa akirejea nchini akakutana, akapita alipokuwepo Musa alayhi salam. Tumeambiwa Musa alikuwa katika wingu wa ngapi? Sio tunasomeana wenyewe mjui. Musa alikuwa wingu wa ngapi? Lazima ujue. Tunakaa hapa hapo vinaishia, lazima ujue. Musa alikuwa wingu wa sita, ndipo alipokutana naye pale. Faqala, Nabii Musa akamuuliza Mtume Muhammad, bima amaraka rabbu, bima su bima amaraka rabbu, kitu gani amekuamrisha Mola wako?
Qala, Mtume akamjibu, amarani bi khamsina salatan, ameniamrisha mimi Muhammad nikasali sala 50, nikashikamane na sala 50, bi khamsina salatan. Qala, Nabii Musa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ummataka la tutiqu dhalik, hakika umma wako wewe hawaliwezi jambo hilo la kusali sala 50. Irji ila rabbik fas'alhu takhfifa, rejea kwa Mola wako kamwambia kupunguzie, hawaziwezi sala 50. Sasa Mtume Muhammad faltafata, akageuka ila Jibril alayhi salam, akamgeukia Jibril akamuuliza, tuendelee na safari au turudi? Jibril akamwambia, fa ashara annahu naam, turudi kwa Mola wetu. Hapo kuna nini cha kujifunza? Unaposhauriwa kitu na mtu, unaposhauriwa kitu na mtu usiishie kwa kufuata ule ushauri aliyokushauri. Mtafute mtu wako unayemwamini, mwambie mtu fulani kanishauri hivi na hivi, wewe unaniambiaje? Wewe unaniambiaje kuhusu hili swala alinishauri? Sio tu msalafi anakuja anakwambia kwa sasa hivi wewe kijana, acha kusoma, acha kusoma dini, wewe ushakuwa, acha kusoma dini, katafute maisha, ushakuwa sasa hivi muda unaenda, kupata maisha lini? Sasa hiyo dini unasoma ni ya nani? Dini unasoma ni ya nani? Au maisha ndio unatafuta ni ya nani? Kwa lazima ukiambiwa tafute mtu kaongee naye mtu unayemwamini akushauri pia, lakini akikushauri pia changanya na zako, baada ya kushauri wewe mwingine. Sasa kama una zako utafanyaje? Sasa unasema ukiambiwa changanya na kama una zako. Kwa hiyo lazima uwe naye mtu wa kukushauri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipofika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fawadaa anhu asharan, fawadaa anhu asharan, wa fi riwayatin fawadaa anhu khamsan. Allah akamuondolea, akamtolea, akampunguzia, wadaa anhu, akampunguzia sala tano, sala 10 katika riwaya tunayoisoma sisi, lakini katika riwaya nyingine Allah alimpunguzia sala 5. Thumma marra bi Musa alayhi salam, kisha baada ya kupunguziwa sala 10 zikabaki 40, akapita kwa Nabii Musa alayhi salam. Fasalahu fa akhbarahu fa ashara bisuali takhfif, akamuuliza kilichojiri kati yake yeye na Mwenyezi Mungu, akamwelezea. Baada akamwambia irji ila rabbik fas'alhu takhfif, rejea kwa Mola wako, hata hizi sala 40 umma wako hawaziwezi. Kwa hiyo falam yazal yataraddadu baina Musa wa baina Allah. Mtume Muhammad aliendelea, lam yazal fi'l istimrar, aliendelea akirejea kwa Mola wake na kwa Musa, akipunguziwa akirejea. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofikisha sala 5, marra bi Musa alayhi salam, akapita kwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam akamwambia, irji ila rabbik was'alhu takhfif, zimebaki sala 5, rejea kwa Mola wako mwambie akupunguzie hizi sala 5, hakika umma wako hawawezi kuzisali hizi sala 5. Waqala, na akasema Nabii Musa, wallahi laqad rawadtu bani Israil ala adna min hadha, kwa hakika Mimi hapa Musa niliwabembeleza Bani Israili wasali sala chini ya hizi sala tano. Walikuwa wakisali sala mbili asubuhi na jioni, lakini fadhaafu wataraku, wakazembea na wakaziacha kabisa kuzisali. Nini alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad akamwambia, qad istahyaitu min rabbi, hakika mimi nimesharejea sana kwa Mola wangu, nimeona haya sasa kurejea tena kwa Mola wangu. Walakini arda wa uslimu, lakini mimi sasa nimeziridhia hizi sala tano na nitazipeleka kwa umma wangu. Sasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziridhia hizi sala tano, mimi na wewe tumeziridhia? Mimi na wewe tumeziridhia hizi sala tano? Mtume Muhammad aliziridhia hizi sala tano na akatuletea. Kwa hiyo lazima na sisi hizi sala tano tuziridhie ili tuweze kuzifanya vizuri. Kuridhia ndio jambo ambalo sasa hivi sisi wanadamu limetupita kabisa. Yaani sisi tunafanya mambo bila kuridhika nayo. Ili jambo lifanye vizuri, lazima hilo jambo uliridhie, lazima ulikubali kuwa hili jambo ni langu, lazima uamini kuwa hili jambo ni jukumu langu mimi kulifanya. Falamma ba'uda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremka kuendelea na safari ya kurudi chini, nudia, ilitolewa tangazo, qad amdaitu faridati, kwa hakika nimeshapitisha jambo langu, wa khafaftu an ibadi, na nimeshawapunguzia waja wangu. Hiya khamsun wa hunna khamsuna, malipo ya hizi sala tano ni sawasawa na sala 50. Allah ndo anasema. Allah akafunga maneno yake akasema, la yubaddalu alqawlu ladayya, hakuna kauli inayokuja kupinga mimi kauli yangu. Sasa baada ya kufikia hapa, ndio Mtume Muhammad anarejea sasa kutoka wingu la saba kuja mpaka huku chini. Kwa kumalizia, katika safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Mi'raj, safari ya ardhini na safari ya angani, kuna fundisho kubwa sana inabidi tulishike hapa. Ilitosha Allah kama alivyosema Ustadh Bilal, yani Allah amchukue tu mtume ampandishe juu, alafu ampe hizo sala tano. Sasa kwa nini Allah akamwandalia buraku? Allah akamwandalia nini? Buraku, ikampeleka katika safari yake hiyo. Ni kwa nini? Katika maisha sisi wanadamu lazima tu tuna maandalizi, lazima tufanye maandalizi ya kila majambo yetu. Kila jambo linakuwa na maandalizi yake. Sala yenyewe ina maandalizi, lazima ushike huku uje sala. Kuoa na maandalizi, sio unaoa tu. Anasema man istataa minkum alba'ata, ile ba'ata ile ndio maandalizi yenyewe, lazima ufanye maandalizi. Sasa Allah mpaka mtume kumwandalia huyo buraku au ni maandalizi yake. Allah anaweza kumpeleka mtume wake juu. Sasa leo unakuta mtu anatoka kijijini au anatoka Mwanza kwa mfano, eti anaenda Dar kutafuta kazi. Muislamu hajui atalala wapi, hajui atakula wapi, hana ndugu.
Alafu anasema innamal mu'minuna, kweli innamal mu'minuna ikhwa, na tutakusaidia, lakini fanya maandalizi. Kwa sababu tushaonekana sasa hivi sisi ni matapeli. Ukikuta yule ombaomba anajikalisha katika vazi la yeye ni Muislamu, na akikuona umevaa kofia asalamu alaykum, lakini ashajua sisi Waislamu ndio, yaani sisi tunaonekana sasa hivi kama matapeli matapeli, eh. Sasa lazima sisi tufanye maandalizi, na kutaka kufanya jambo hakikisha unafanya maandalizi, na kushindwa kabisa ndio tafute Waislamu, sisi tutakusaidia. Innamal mu'minuna ikhwa, tutakusaidia, lakini wewe una maandalizi. So unatoka huku mwanzo hivi unaenda kutafuta kazi, juu unakula wapi, juu unalala wapi, unategemea utaenda msikitini. Lazima una maandalizi. Allah alifanya maandalizi kwa Mtume, alikuwa anaweza kumpandisha tu, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa hapa anatufundisha kufanya maandalizi. Baada ya kusema hayo, atakuja ustadhi wangu kuelezea safari ya kurudi chini hapa. Wassalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi khassana bi'a'zami kitabin unzil wa sharrafana bi akrami rasulin bu'ith wa faddalana bi khayri shari'atin shuri'at wa ja'alana bi khayri ummatin ukhrijat lin-nas ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar wa tu'minu billah. Wa as'alu Allah al-mazida min salawatihi wa salamihi ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi wa farrij bijahihi 'indaka ma nahnu fihi. Rabbi la nas'aluka radda al-qada'i walakin nas'aluka al-lutfa fihi wa fina rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yatlu kitabahu idha inshaqa ma'rufun min al-fajr sati'un arana al-huda ba'da al-'ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'un yabitu yujafi jambahu an firashihi idha istudkhilat bil mushrikina al-madaji'. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Al-Haq subhanahu wa ta'ala na kuzitaka nusra na amani ziende kwa kiongozi wetu wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ni washukuru wale ambao kwamba ni viongozi ambao wameona kwa mara nyingine mimi mtu dhaifu alfaqiru tauhid kuweza kukifikisha kisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuniona kwao ninafaa. Kwa mara nyingine niseme alhamdulillahi rabbil alamin, na Allah tabaraka wa taala azidi kuwaongezea mazuri ndani ya maisha yao. Ndugu zangu katika imani, tuko tunasimuliana kisa cha Ar-Rasul, kisa ambacho ndani yake kina mafunzo makubwa. Ninyi ni mashahidi tokea tumeanza mpaka sasa hivi tulipofika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amerejea sasa kutoka katika uwingu zaidi ya wingu wa saba, lakini ameteremka yakajiri yaliyojiri kama tulivyosikia mpaka sasa hivi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amerejea ndani alipokuwa amelala mwanzo na kuamshwa, na safari hii ikawa imeanza. Kwa hiyo sasa hivi Ar-Rasul yupo ndani. Imekuja katika riwaya ambayo leo tunaitumia katika kukifikisha kisa hiki, anasema Sheikh, thumma rajaa alayhi salam min lailatihi ila Makkah al-Mukarrama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya yale yote yalikuwa yametokea, alirejea ule ule usiku ambao Allah tabaraka wa taala alimsafirisha safari hii, akarejea katika mji wa Makka. Falamma asbaha fi qaumihi, lakini wakati ambapo ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameamka Akiwa ndani ya jamii yake ile ile ya pale Maka. Alipoamka katika ile jamii yake pale pale Maka, kuna riwaya mbili hapa, nataka tuziguse zote kwa ajili ya tupate kuelewa vizuri, kwa sababu ile ya pili ina mafundisho mengi. Katika riwaya ya pili tofauti na hii inasema, falamma asbaha ghadata al-Isra'i wal Mi'raj fa idha bi'aduwillah Amr ibn Hisham yamurru ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Siku ile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaamka asubuhi, faidha, hiyo ni idha ya fujaia, inakuja kuonyesha ughafla. Ghafla Mtume akiwa amekaa pale nje kwake, anapita adui wa Mwenyezi Mungu, na huyu ni Amr ibn Hisham. Jina la Amr ibn Hisham hilo ndio jina lake ambalo alipewa na wazazi wake, lakini kwa sababu ya kuidharau Qur'ani na kuipinga akaitwa Abu Jahli. Amr ibn Hisham ni mjomba wake kabisa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ni kaka wa mama yake na Sayyiduna Umar. Mama yake na Sayyiduna Umar kwa faida anaitwa Khantama bintu Hisham. Kwa hiyo yeye na Abu Jahli ni kaka na dada. Umar ibn al-Khattab anamuita Amr ibn Hisham mjomba. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake aliwahi kusikika akisema, inna likulli qaumin fir'auna wa fir'aunu hadhihi al-umma Abu Jahl. Kawaambia masahaba wake kwamba kwa hakika kila jamii, kila watu wanaye Firauni. Mtume akaamua kulitumia hilo jina kama kumwelezea mtu mwenye tabia chafu. Kila kaumu inaye Firauni, lakini Firauni wa umma huu ni huyu hapa Abu Jahl. Tukumbuke ya kwamba Abu Jahl ni mjomba wake na nani? Na Sayyiduna Umar. Na Sayyiduna Umar huyu ndiye ambaye Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alinyanyua mikono kwa Allah tabaraka wa taala baada ya kuona Waislamu tunapigwa sana enzi hizo, wakati Uislamu unaanza au wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam analingania watu waje katika kumfuata Allah tabaraka wa taala, alimwambia Allah, Allahumma a'izza al-islama bi Umara. Yani Umari alikuja ndani ya Uislamu kwa kupitia dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati anaongelewa maneno haya kwa Mtume kwamba Firauni wa umma huu ni huyu Abu Jahl, Omar yupo, lakini Umar hakureact na kumtukana Mtume eti kwa sababu Mtume kamsemea ndugu zake. Funzo gani tunalipata hapa ni kwamba kuna wakati kwenye maisha hata baba yako mzazi anaweza kukosea. Akikosea ikatokea kiongozi amemkosoa, wewe usilalamike na kuona kwamba kiongozi amekufanyia jambo baya. Unatakiwa utulie tu, kwa sababu yanayoongeleka ni kumkanya baba yako. Ni baba yako tunafahamu, lakini kashakosea, lazima tumwambie ukweli. Kwa hiyo Sayyiduna Umar hakureact chochote, na sisi tunamfahamu. Huyu ndiye ambaye wakati anasafiri kutoka Maka kwenda Madina alitangaza, Waislamu wote walikuwa wanaondoka kujificha, mpaka Mtume aliondoka kujificha pale Maka, anaogopa kupigwa. Lakini Umar chuma kilisimama pale kwenye Al-Kaaba akasema, sasa mimi naondoka, ukitaka maisha yako ya mwisho ni leo nifuate. Afu Maka, kumbukeni kuna watu wengi. Mwamba akaondoka ametangaza, na hakuna mtu yeyote Maka nzima aliyethubutu kumfuata Umar, lakini hakureact chochote. Kwa hiyo mafundisho yalikuwa ni haya. Sasa baada ya kupita huyu adui wa Mwenyezi Mungu Abu Jahl, Abu Jahl anamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejinamia hivi pale nyumbani kwake, hazina, ana huzuni kubwa, Mtume ametulia. Abu Jahl akaona sasa, ngoja nikamuulize msaada. Akasogea pale alipo Mtume, kisha akamuuliza, alam yanzil alaika lailata shay'un ya Muhammad? Hiyo istifahamu litawbikh. Istifahamu ziko nyingi sana, lakini hii hapa ni tawbikh. Kama vile anamzonga, anamsodoa, anamwambia ese, leo una kipya, kijashuka chochote kwako, maana umeinama hapo, umejinamia. Mtume ameinama, jamaa, tanzia wapi kumwambia huyu? Akainuka, anainuka tu, maneno yake ya kwanza anamwambia, laqad usriya bi al-lailata Min almasjid alharam ila biladi Sham, chuma. Sasa Mtume anamwambia, mimi kwa hakika wallahi nimesafirishwa hapa usiku wa jana, huu hapa usiku ambao tumeamka leo, kutoka hapa Masjid al-Haram hapa Maka, nimekwenda mpaka Baitul Maqdis. Biladi Sham, Sham ya zamani ilikuwa inakusanya Palestina, Syria, Lebanon. Anamwambia nimeenda mpaka huku miji ya Sham. Abu Jahali akamwambia, na umeamka na sisi hapa asubuhi? Akamwambia ndio. Abu Jahali alikuwa amekaa mbali fulani, akapunguza tena, akasema wewe auma tastati'u an tuhadditha an-nasa kama haddathani bi. Sasa hayo maneno unaoniambia hayo unaweza kuwaambia watu kama vipi unavyoniambia mimi, usiniruki baadaye. Mtume akasema naam, naweza. Mwamba kwa sababu anapenda zile vitu vya kutrend vile, dakika 10 zilikuwa ni nyingi, habari imeenea kote. Anaambia njoeni kwa Mtume Muhammad, njoeni kwa Muhammad, huyu leo ana habari nzito. Nilikuwa nawaambia huyu ni muongo, mnanikatalia. Njoeni sasa leo msikie yeye wenyewe. Watu wakajaa pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahali hajafika, Abu Jahali ameweza kuita watu wanafika, anapita pita mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado Mtume kainama, hapa nitaanzia wapi kuwafikishia hizi habari hawa watu? Hawezi kuniamini. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa waambie kama ulivyoniambia. Yaani kama ulivyoniambia maana yake ni kwamba usiniruki, maana nishawaita. Ukiongea kingine hapa nitafedheheka mimi, na mimi ni mtu mkubwa, usiniruki. Mtume akawasimulia kikisa mwanzo mpaka mwisho. Ukirejea kwenye riwaya yetu tunasema faminhum man saffaqa, wapo ambao walipiga makofi kwa mshangao kwamba huyu jamaa tumemnawa, yani ile piga makofi mtu sema wewe basi. Wa minhum man wada'a yadahu ala ra'sihi ta'ajjuban wa inkaran, lakini watu wapo ambao waliweka mikono yao vichwani taajuban, kwa kushangaa, wa inkaran, na kupinga kwamba huyu jamaa tulikuwa tunamwamini. Yaani kulikuwa kuna watu bado wanamwamini kwa mbali Mtume, kwa sababu mwanzo walikuwa wanamuita al-Amin, ni mwaminifu. Sasa leo anawaletea habari eti jana usiku wa jana kwa mkia leo amekuwa Sham, alafu na amerudi pale pale Maka. Sasa majamaa wakaweka mikono kichwa, sema da, jamaa alikuwa bado na asilimia 1 na ndio analeta hizi habari, simwamini tena. Fashtadda takdhibuhum lahu wa adhahum wastidraruhum alayhi, ikazidi ile hali kwenye mioyo yao ya kumuona mtume ni muongo, na wakaanza kupanga plani mpya mpya za kumfanyia maudhi mtume, lakini hali ya kumdharau mtume ikawa ni kubwa sana kwa watu wa Maka. Kwa nini? Kwa sababu mtume alileta kitu ambacho tumeambiwa mwanzo kinavunja kawaida ya kufikiri kwa mwanadamu, kinavunja. Safari ambayo ni maili 850 kutoka msikiti wa Maka mpaka Baitul Maqdis. Wewe unatuambia umeenda umerudi, sisi tunatumia mwezi. Haiwezekani. Sasa watu wanajua kuna mtu mmoja anaitwa Abi Bakari. Huyu ndio rafiki yake mkubwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasaa rijalun ila Abi Bakari as-Siddiq, wakaenda watu kwa Abi Bakari kumfikishia hizi habari. Fa akhbaruhu al-khabara, wakaanza kumsimulia Abi Bakari hizi hizi habari ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewasimulia wao. Ay ahdi al-khabara, na ahadi ziko nyingi, au hiyo ahadi ziko mbili tatu, imeongezeka moja, lakini hiyo al ziko za sampuli tatu. Tukianza kuzifafanua, kwa sababu kila moja ina kategori zake, tuwezi kuzimaliza muda huu na watu tumetukimbia utukunjukie. Sasa wakamweleza Abi Bakari zile zile habari ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewasimulia. Abi Bakari akasema, in kana qala dhalik, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa amesema hivyo, faqad sadaqa, huyo ni mkweli, kwa hakika amesema ukweli. Qalu, wale watu wakamuuliza tena wakasema, atusadiquhu ala dhalik, hivyo bado unamuona ni mkweli kwa hii safari, anasema ameenda huko amerudi. Akasema, inni la usaddiquhu ala ab'ada min dhalik, mimi hapa Abi Bakari, mimi naweza kumuona huyu jamani mkweli hata kama akisema hakuishia kwa Baitul Maqdis, hata kama akisema ameenda mbali zaidi hapo, nitamuona tu ni mkweli, nitamuona ni mkweli hata kama usaddiquhu ala khabari samai, mimi nitamuona ni mkweli hata kama akiniambia baada ya Baitul Maqdis alienda wapi? Mbinguni.
Fasummiya bidhalik as-Siddiq. Kwa sababu ya tukio hili ndiyo Abi Bakari akapata sasa kuitwa as-Siddiq, kwamba na yeye ni mkweli. Sasa hapa kuna mafundisho. Na huyu Sayyiduna Abu Bakari ni Siddiq, huyu hili sio jina lake Abu Bakari ni Siddiq, sio jina lake. As-Siddiq kaipata hapa kama tulivyoona, lakini Abu Bakari jina lake anaitwa Abdullah ibn Uthman. Baba yake alikuwa akiitwa Uthman, lakini baba yake pia baadaye akaja kuitwa Abu Quhafa, na hilo pia sio jina lake, ni lakabu hizi, sababu majina yamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna ismu alamun, kuna jina linakuwa ni laqabun, hilo jina unapewa kwa sababu ya sifa fulani. Ulikuwa mwizi sana afu ukaacha, au ulikuwa mtu mshenzi mno alafu baadaye unakuja kwenye dini unakuwa mfanya ibada sana, au unapenda sana kusoma Qur'ani, watu wanaamua kuita Zaid kwa sababu tu sahaba wa Mtume Zaid alikuwa anapenda kusoma Qur'ani. Sasa Abi Bakari huyu jina hilo la Abu Bakri aliitwa, zipo riwaya mbili. Ya kwanza anasema ni kwa sababu yeye alikuwa mwanaume wa kwanza kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini ya pili inasema ameitwa jina hilo ni kwa sababu yeye ndiye ambaye aliyemwozesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtoto wa kike ambaye alikuwa hajaguswa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo Abubakari mtoto wake Aisha alienda kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa hajaguswa na mtu yoyote. Sasa ukiamua kukaa kwenye eneo hili, kuna somo la malezi hapa. Wazazi leo hii wanatakiwa kuwa ni wazazi ambao wawe ni wenye kufikiri namna gani wanatulea sisi watoto wao ili tuweze kuwa ni watu ambao tutawapa heshima. Sasa unakuta kuna familia, binti anaamua kuvaa na kuamua yeye, avaa nguo zinakuwa ni kama vile chips zimefungwa kwenye foil, zimemshika mwili wake. Anatoka mbele ya babake, anapita. Baba naye anasema hey, hii ndio dunia ilipofika. Dunia imefika hapo, wewe kwako ndio unaona ni sehemu ya kufanyia vipimo vya dunia nzima. Unatakiwa kufikiri kwamba binti yangu leo anavaa nguo za sampuli hii, maana yake baada ya miaka miwili mitatu ataichana nguo yake mpasuo, ataanza kuonyesha mguu wake, supu ile. Akishaona sisi vijana tumezoea kuiona ile supu, ataongeza juu, itakuwa inaonekana nini hivyo. Sasa lazima mzee ufikiri kwa kina. Unamuona mtoto sema, ah, mama yake ndio atashughulikia. Mama yake nini? Wewe ni zero father, hautakiwi kwenye jamii. Kama ingekuwa unaruhusiwa watu wa hivi wauawe, basi tunakuua, kwa sababu huwezi kuwa ni baba ambaye hufikirii matokeo ya watoto wako baadaye. Mtoto anamwaga mama yake, mama anaenda kusoma dini, mama anamwambia, yaani wewe unaenda kusoma ili uwe maskini. Amesema hapo ustadhi, unaenda kusoma ili uwe maskini. Watu wanatafuta hela kila watoto wa jirani wanaenda kwenye vibarua, wewe unakwenda kusoma dini. Dini itakusaidia nini wewe? Dini itamsaidia nini? Dini itamsaidia nini? Sisi kwenye dini huku tunajua mpaka adhari za kufanya, nijue unavyonisemaga wewe. Kwa hiyo mimi nakutazama afu nakudele tu, wanasema vijana, na kuangalia tu. Unanisema afu ukija mbele yangu unajifanya changamfu, mimi nakutazama tu, sema hey, wewe ukikaa kwenu kwa unanisema afu hapo unakuja unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Dini huku ndo tuna hii kitu adhari huwezi kuikuta vibaruani. Kwenye dini huku ndo tunajua Mwenyezi Mungu ukimuudhi upite kona gani za haraka Mungu anakusamehe. Wewe unakosa dogo unazunguka jasho kufunga, afu alosoma dini anakaa sekunde 5 Mungu anakuwa akamsamehe. Sasa kuna faida kama hiyo kubwa kushinda hiyo? Unamwambia mtoto wako, unamuingizia uelewa kwamba akisoma dini atakuwa maskini. Kwa hiyo wewe sio sheikh, una gari? Mbona hujasoma dini lakini hauna gari? Kwa hiyo hizi ni fikra ambazo zililetwa kwenye jamii yetu ya Uislamu, wazazi wetu wakazipokea, mpaka inafikia hatua tunasoma maskini, hatuna hata baraka za wazazi. Ndio baba, mimi naenda kusoma, baba nenda, nenda. Wewe ushanishinda. Shinda kusoma, nenda kusoma dini. Kwa hiyo wakati tunasema haya tunakuwa tunasema kwa uchungu, na namuomba Allah tabaraka wa taala akaiondoe hizo fikra kwa wazazi wetu. Tupeni baraka wakati tunaondoka, omba dua, mwanangu, mjue Mungu, Mungu akuonee huruma duniani, akufungulie. Unathubutu kumtamkia mwanangu maneno kama haya? Tufunge huu mlango. Sasa baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kusimulia zile habari na Abubakari kuyaongea hayo mbele ya wale watu na wakamwita ni kweli, wale washirikina wakaona hatukubali.
Na wale makafiri faqama al-kuffaru yamtahinunahu fasaluhu an yasifa lahum bait al-maqdis. Washirikina wakaona waanze sasa kumuuliza bwana Mtume Muhammad, wanampa mitihani mbalimbali. Haya, wewe umesema umeuona msikiti, umeenda mpaka msikitini, sasa tuambie huo msikiti upoje? Lakini ikumbukwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajawahi kuona msikiti wa Baitul Maqdis hata mara moja, alikuwa hajawahi kufika pale. Kafika usiku, kafunga mnyama wake, kapitilizia msikitini, kasali, kawasalisha manabii, kaondoka. Sasa anaujuaje? Mwenyezi Mungu akaona Rasuli atadhalilika, fajalahu Allahu lahu hatta ayana. Mwenyezi Mungu akausogeza msikiti wa Baitul Maqdis ukawa mbele ya macho yake hivi, Rasul anauona mubashara. Akaanza kusifu milango yake iko hivi, sehemu zake za nje ziko hivi, mimbari yao imekaa hivi, anawaelezea, anawaelezea, anawaelezea. Man kana lillahi kana Allahu lahu, yeyote ambaye atayafanya mambo yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa kwake. Wewe unafanya matendo yako kwa ajili ya nani? Baada ya kuwasifia makafiri wakaamua kusema fa amma na'tu, ama kuhusiana na sifa za msikiti, fa wallahi, wakamwambia kabisa Mwenyezi Mungu, tunamwapa Mwenyezi Mungu laqad aswaba, huu mwamba amepatia sifa tu, amepatia. Sasa angalia akili za watu wasompenda mtu, hata upatie hawaungani na wewe. Sema sifa ndio hizo hizo, na wanajua mtume kule hajawahi kufika, kwa hiyo sifa ndio hizo hizo, lakini hawakukubali kwamba kweli kasafiri. Sema kwenye sifa umepatia, sio kwamba umeenda kwenye sifa umepatia. Vile vile kwenye jamii unaweza kuwa na watu ambao hatofanya nini, they don't appreciate you, Kiingereza hawakukubali. Sasa wewe unaweza ukahangaika ukasumbuka nafsi yako eti watu wewe unataka uaminiwe nani? Mtume mwenyewe alikuwa aminiwi na watu. Kwa hiyo endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akusogezee tu karibu watu watakokupenda na kukufuata, lakini sio force jamii nzima eti kila ukifanya kitu tukubali. Wewe fanya. Alafu sisi tutaangalia tunakubali raundi hii au tunakataa. Na kwenye kukataa, hata ikiwa ni swala la dini, tunaweza tukaamua tukakataa na utufanye kitu, kwa sababu mtume mwenyewe imemkuta hiyo. Baada ya kuwa kawasifia, wakamwambia kwamba kwenye sifa umepatia. Basi wakaanza kumuuliza sasa, wewe umepita njiani ukienda huko Baitul Maqdis, hebu tupe sasa taarifa kuhusiana na misafara yetu ambayo ipo katika barabara hiyo inatoka Baitul Maqdis, inatoka Sham huko inakuja huko Maka, tuletee habari za misafara yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwaambia an adadi jamaliha wa ahwaliha wa waqti qudumiha, akaanza kuambia kuhusiana na idadi ya ngamia zake ziko ngapi hiyo misafara, akawaambia na mazingira yao waliyakuta vipi, akawaambia na muda ambao ile misafara itafika pale Maka. Baada ya kuelezea, basi wakatulia, wakasubiria zile habari zilizofikisha Mtume kwamba kweli itafika kama alivyosema. Wakana al-amru kama qala, na msafara ambao Mtume alisema utakuwa huu ndio wa kwanza kufika, ukawa ndio wa kwanza kufika. Siku alosema hii ndio misafara itafika hii siku, misafara ikafika ndani ya hiyo hiyo siku, jambo likawa kama vile vile Mtume alivyoelezea. Lakini bado washirikina makafiri wale hawakukubali kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesafiri. Kwa hiyo kumbuka pale unaweza ukafanya kitu na watu wasikubali, na wala usifosi watu wakubali. Wewe fanya tu, wakuli imalu, waambie hao wenyewe wafanye tu, Mwenyezi Mungu ataona, kisha na mtume wake ataona, waumini wataona. Wewe fanya, achana kuhangaika na watu. Sasa baada ya kuwa misafara imefika kama ilivyo, lakini faaba dhalimun, washirikina bado madhalimu wale wakakataa kwamba wewe jamaa, hata kama misafara imefika, lakini wewe haukusafiri. Baada ya hapo, ilipofika sasa asubuhi ile, katika ule wakati wa asubuhi ambao wale majamaa baada ya kuwa wameondoka, akaja Jibrilu alayhi salatu wassalam kumfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala. Jibrilu akaja kumpa elimu Mtume Muhammad kuhusiana na sala, atasali vipi. Ikumbuke mashekhe wametueleza hapo mwanzo kwamba kabla hazijapokelewa hizi sala tano, Allah tabaraka wa taala hajatupa, Waislamu walikuwa wakisali rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni. Sasa kwa nini tena Jibrilu aje kumfundisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam namna ya kusali hizi sala tano? Ni kwa sababu ndugu zangu katika imani, sala tano ni sala, ni kitu muhimu sana na ni kitu kizito kwenye dini yetu ya Uislamu. Ndio maana unaona tunakatazwa kusali kwa mazoea. Ngoja niseme kitu kidogo tu ambacho kipo kwenye sala ambacho unaweza kuondoka nacho kikaenda kukusababishia wewe uanze kuifanyia research sala.
Hizi takbira tunazopiga Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, tunahama, zina namna yake ya kuzipiga. Sasa wote tunafahamu kuna takbira unatakiwa useme kwa urefu, kuna nyingine unatakiwa useme kwa ufupi. Wewe unazijua ni za wapi? Alafu Mwenyezi Mungu ametuletea mashehe wapo, si tuwaulize twende tukasome. Tunatengenezewa madarisi ziko vizuri, twende tukasome. Unaweza ukafikiri kuhusiana na umri wako, una umri mkubwa, eti ukaamua kutokusoma. Dini ya Uislamu ilivyo, ukiamua kuisoma yenyewe inakuvaa. Ukiamua tu kusoma yenyewe haisubiri, inakuvaa. Sasa wewe njoo tu tukae darasani tusome. Allah tabaraka wa taala anaweza akatufungulia katika yale tunayotafuta tukawa ni sababu ya kuyapata. Kwa hiyo Jibril alayhi salatu wassalam akamfundisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam namna ya kuzisali sala tano. Ikumbukwe kabla ya hizi sala tano Waislamu walikuwa wakisali raka mbili asubuhi na raka mbili jioni. Na Mungu Allah tabaraka wa taala atujalie kuanzia pale kisa kilipoanza mpaka hapa tulipomaliza, basi yale mafundisho yote ambayo tumeambiwa isiwe ni sehemu ya sisi kuchukua na kuto kuyafanyia kazi, tukayafanyie kazi. Waktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu wa malezi wanasema kullu ma jawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kila kitu kikizidi kiwango na ile ladha ile huwa inaharibika. Ukitaka kuamini maneno yangu, chumvi ni kiungo kizuri sana cha mboga, lakini mboga yako imeshakuwa tayari hapo, binzi lako mashallah, chukua vijiko viwili tu au kimoja, jaza chumvi, tia kwenye maharage yako. Kama ulikuwa hauna mashetani, hiyo siku masubiani yatapanda. Kwa nini? Kullu ma jawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi. Mimi nimesimama hapa, siwezi kuongeza chochote katika haya ambao wameyasema hawa mashekhe. Simama kama ilivyozoeleka kwamba nitasimama nifanye vitu viwili kwa dakika chache. Kitu cha kwanza, Sheikh Luba, upo mzee wangu, Mungu akulipe kila la kheri. Yaani nilivyokuona umekuja akasema alhamdulillah, hawa wazee hawa, huyu mzee anatoka mbali huko, anavuka makaburi, yani viwanja vya makaburi zaidi ya viwili ndo anatoka huko kaja. Allah mlipe kila la kheri. Nimesimama hapa, jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu ambao tumeufika hapa, hichi kituo chetu kama tunavyojua, kwa wale wageni, tunasomesha raudha kwa maana ya nasar, tunasomesha ibtidai kwa maana ya primary, na tunasomesha mutawasita kwa maana ya secondary, wanaita wenyewe O level. Nimepatia kwa kirefu hivyo hivyo alivyosema Muhsin. Hawa ni baadhi ya vijana ambao wanasoma hapa, tuliwateua tukasema wao sasa ndio watusomee hichi kisa. Lakini hapa siku zote wanasema ukiona fursa basi itumie, utanuia radhi. Hili halikuwa katika ratiba, lakini nimeona kama ni sehemu ya fursa. Inawezekana tusilifanye hapa, lakini tukaondoka huko, tukaondoka nalo, mkaenda mkalifanyia kazi baada ya hapo. Mahali Mgirga upo baba, sisi hapa bwana, hapo nje tumeongeza madarasa baada ya kuwa maeneo ya kusomea ni machache sana, yalikuwa hayatoshi kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa tuliongeza madarasa kwa mfumo wa magorofa au magorofa. Utaona vyumba vya chini tumevimaliza, bado kule juu kule chini panapendeza, mashallah, panapona mzungu ya kutosha. Kule juu kule panatusomea na insha Allah tutapakamilisha. Lakini tunachoendelea nacho kwa sasa, Waislamu, tunatafuta fedha kwa ajili ya kuweka madirisha ya aluminium. Nimepatia Haya hapa hivi, haya hapa, haya. Wale wenzangu na mimi, haya hapa madirisha haya hapa. Fundi alikuja ambaye ni muumini wetu huu, akatufanyia tathmini Kiislamu, akatuambia madirisha yote ya chini, wenyewe wanaita quotation. Luqman huko na mimi nachukua chukua, yani ile hesabu ya jumla, ile jumla kuu alisema pamoja na hela yake mwenyewe ya fundi tupate milioni 2 na laki ngapi Waislamu wale ambao tuko hadhir kwenye hili, na laki 2. Mpaka kufikia jana hapa katika sala ya Ijumaa tulikuwa na shilingi ngapi Sheikh Makinga? 500,000 na uko vizuri wewe? Mashaallah. Mpaka kufikia jana tulikuwa na 542,500. Kuna 500 ilikuwepo pale. Niliwauliza Waislamu nikaja wakakaa kimya. 500 tu Sheikh Duba. Basi nimesimama hapa kuwaambia hili Waislamu kwamba tunatafuta milioni 2 na laki 2. Mpaka sasa tuna 542,500. Mimi nimeona niwaambie kwa sababu la Uislamu la Waislamu wenyewe, si ndivyo? Inawezekana Sheikh Duba wewe uko mjini pale kuna watu kidogo mashallah wazito wazito, unaweza ukamteua mmoja akaja akalimaliza hili, sababu ukipiga hesabu hapo bado kama milioni 1 na kama 600,000 hivi ama 700,000. Ni kuombeni Waislamu, au mnasemaje? Kama kuna mtu hapa labda anacho hata kama ni 50 sio mbaya, tunaweza tukaongeza pale, lakini Waislamu tuondoke nalo. Tumefika hapa wallahi ni kwa 50 50 zenu. Wale wanaoswalia hapo wanalijua hilo. Yaani tuna jambo tunahitaji milioni 3, tunaambiana, tunachanga, tunachanga, hata kwa miezi 6 ikienea tunafanya kitu, ikienea mpaka hapa tulipofika. Yale mawazo, kuna mfadhili, kuna nini, au wafadhili wenyewe kama wanakuja hatuwaleti sisi, ni kama Makinga hapo au nani kaona mtu anambana, kama vile wewe ukaona mtu ukambana huko anakuja, kama hichi kisima ni mtu aliona akamwambia rafiki yake, yule rafiki yake imani kakubali, akaja akatuchimbia kisima. Kwa hiyo sio kwamba kuna mifumo huko au kuna mifereji, hakuna. Wallahi kuna ukweli, hakuna Waislamu, hakuna. Huo sio hivyo, kuna wafadhili wanashusha mzigo, hakuna Waislamu, na tusaidiane, hakuna hata zile bahasha wanakujaga wenyewe, si ndivyo? Sisi wenyewe tunaamuliaga huko huko, ndio unaenda kuemea kidogo nyanya. Kwa hiyo Waislamu mnasemaje? Kama kuna mtu anacho, inawezekana hapa tukapata hata 20,000, 15,000 tukaongeza pale. Kama kuna mtu anacho, basi inshallah naweza akakiacha tukanyazia pale. Kama hakuna basi tuondoke nalo hili, sawa. Kama unaweza baada ya hapa basi tutafutane hata 150,000 inaweza ikatu. Ala, kuna mtu ameanzisha, barakallahu fihi. Basi kama kuna mtu anamunga mkono anaweza akapitisha ikaja. Jambo la pili, utaona shekhe wetu mkuu wetu wa kituo Sheikh Ayub hayupo pamoja na mkewe, sio kawaida. Walipata msiba, wameenda kuzika, na leo ndio ilikuwa mazishi. Inawezekana kesho au kesho kutwa wakaanza safari ya kurudi. Tunawaombea dua kwa Allah kama alivyowafikisha salama awarejeshe salama. Neno la shukurani, tunaye kiwinda wetu kwa sasa Sheikh Ahmad Yusuf Dahagalaliwe. Yeye baada ya hii maiki yangu nilikuwa nimeishika, tamkabidhi yeye, tatoa neno la shukurani kama atakuwa na chochote, na muda wenyewe tunautarajia ndio huo unaenda akhera mjini. Kama atakuwa na chochote, hawa ni watu midomo yao inatoa sana maneno yenye busara, anaweza akatoa maneno yakatujenga. Akimaliza yeye pamoja na shukurani hizo, akimaliza yeye atajua, maana sisi tumeshamaliza, si ndivyo? Yaani sisi tumeshamaliza, yeye atajua.
Isipokuwa tu yale yangu tumeandaa sadaka, na ile sadaka tutakula baada ya sala ya Isha. Hatujaswali la Isha sisi. Kwa hiyo tukimaliza yote tutaswali la Isha. Baada ya Isha basi kila mmoja atakaa hapo hapo. Wallahi nimeapa, wallahi mara mbili, wallahi mara tatu, pilau lipo la kutosha. Sallu ala nabi. Pilau lipo la kutosha. Waislamu, mbona mniletei hela hivi kabisa? Hata hamjanielewa namaanisha nini? Balaa zote hizi namaanisha jamani, yeye mzee wangu, mzee Mvomera au Vomera, Mungu akulipe kila la kheri bwana. Tunashukuru sana mzee wangu. Hizi hapa unaona? Au wakati Shabani anazungumza mimi ni ninyoshe mkono. Kwa Islamu mtasemaje? Ninyoshe wewe basi asinenda kaa hapo nikuombe hela. Basi Shabani, sisi yetu tumeyamaliza. Wewe kama mzee wetu na kiongozi wetu, inshallah maiki hii hapa.